أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أيها الحاضرون، nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka sasa la zilna ahyaan, tunapumua bila kupeleka application yoyote, bila sentensi ya maombi yoyote kwamba leo tuendelee kuwa hai. Basi hii ni ihsan na taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awali ya yote, baada ya kumhimidi yeye, lakini pia nisiache kumtakia rehma na amani na salamu zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye Mtume ndo mwalimu wetu, yeye Mtume ndiyo taa yetu, na yeye ndiyo shifa yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupeleke peponi kupitia kuidiriki pia shifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niko mbele yenu ninavyozungumza hivi sasa, niko maktaba, niko ofisi yetu kuu ambayo ofisi hii iko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, lakini pia tupo Buguruni Mivinjeni, Buguruni Rozana Mivinjeni. Ni kituo ambacho kinahusika na counseling, lakini mbali ya hivyo kinahusika na matibabu au kinahusika na dua, kinaitwa Sunnati Saidaliyatur Rahman. Kituo hiki imamu wake ni mimi hapa. Sasa kuliani mwangu niko na wafuasi wangu ambao tunafanya kituo hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqina, anapenda mmoja wenu akifanya kazi yake aifanye kwa ufanisi. Lakini pia Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu khidrakum, enyi waumini chukueni tahadhari. Yani muumini itakiwa awe mtu wa awareness, kwa sababu hakuna uchamungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameiona kazi yetu ni nzuri ya kuhudumikia jamii. Idha habba Allahu abdan, Mwenyezi Mungu akimpenda mja basi hujalia haja za watu kumalizika kupitia yeye. Namshukuru Allah kabuli hiyo mimi kanipa, na ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunitumia katika jamii. Na kupitia hili ni sehemu ya kuruzukiwa, kwani inna Allaha fi auni al-abid, Mwenyezi Mungu atamsaidia mja kama yule mja atasimama juu ya kumsaidia mwenzie. Lakini khairun nas anfauhum linnas, bado mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Siku nyingi sana tumefanya mambo haya ya kuwasomea watu dua, ili ndio limechukua namba moja.
Unajua maradhi duniani yako sampuli tatu. Kuna maradhi ya nafsi, kuna maradhi ya roho, kuna maradhi ya akili. Maradhi ya nafsi ni haya maradhi ya kibaiolojia, urinary system, prostate cancer, PID, diabetes, ulcers chronic na mengineyo mengi. Maradhi ya vidonda vya tumbo, Shamiri pita huko karibu. Maradhi ya ulcers, vidonda vya tumbo, maradhi ya pressure, maradhi ya ngirimaji, kensa na maradhi mengi, hadith wala haraj, amradh al-umma, maradhi yaliyoshikamana na umma. Haya maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mnyimi, ametupa baadhi ya mimea ambayo kwalo yanaondoka. Hizi zinaitwa local medicine. Medications hizo tunazo, dawa za kiasili, dawa za kienyeji na hata dawa za kizungu, na imani asilia yake ni uasilia. Na dawa za asili hazibezwi. Kuna ubeti wa kizungu wasema old is gold, kile cha reverse, kile cha kale ndo cha thamani. Na mara kibao tukiwapromotisha watu kwamba jamani, msiache asili, msiache dawa za kiasili. Na ukiingia ndani ya Uislamu hasa hapo ndo usiseme. Kuna nchi kama ni nchi ya India inaongoza kwa dawa za kiasili. Nchi ya Kongo duniani inasifika kwa dawa za kiasili, wanajua sana miti ya asili, lakini wote hao ni trailer, picha kamili Islami na al-adhima. Uislamu ulimwengu wake unajua sana dawa za asili, na zenyewe zina nguvu kwa sababu ni dawa za kiroho zaidi. Kwa hiyo dawa hizi nyuma yangu ndo zimeenea na hivi ndo zimeenea. Dawa hizi tunazo alhamdulillah. Na kwa hizi watu wanapoa sana, lakini zinahitaji taaluma dawa hizi. Kwa hiyo maradhi ya mwanzo, maradhi ya kibaiolojia. Maradhi ya pili, maradhi ya akili. Akili pia ina mambo mengi na ukurasa mpana. Hayo nayo tunadili nayo kwa rehma ya Allah, na hii ni rehma ya Allah. Yaani kuna baadhi ya mambo yanaitwa kiilahia, yanatokea tokea, wewe itakiwa useme hadha min fadli rabbi bas. Na maradhi ya mwisho ni maradhi kwa haya tunajitapa, haya tunayo sisi tu, huyapati Muhimbili wala wapi. Haya ni maradhi ya kiroho, maradhi ya kiibilisi, maradhi ya giza ambayo yamegawanyika sekta nne: maradhi ya uchawi, maradhi ya kijicho, maradhi ya hasad, maradhi ya majini. Haya tunadili nayo, na haya naweza nikasema yana tabu zaidi kuliko maradhi yote. Na haya maradhi mimi nayatibisha mpaka sasa, naweza nikasema ni mwaka 15 sasa, alhamdulillah, au mwaka wa 20. Lakini kwa kituo hichi cha Buguruni nafikiri tunaukimbiza mwaka wa 6 au wa 7. Alhamdulillah, hatujapata ajali, tunapata matukio yaliyokuwa mazuri. Leo ninachotaka kuwaambia jamii ili tuendelee kupiga hatua na kufanya vizuri. Kwanza namshukuru Allah kanifanyia wa mfano. Matabibu wengi, na wala si watuhumu, lakini ndio hali iliyokuwepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumewaona baadhi ya matabibu wamepata jina. Wamepata jina kwamba wao wanafanya tiba, lakini ukweli wa mambo zile dawa zile ima wanakuja kwetu sisi kabla hatuna majina tuwatengezee. Wao hizi dawa hawazijui kabisa, wala mmea unaitwa nini, lakini itanasibishwa na jina lake, na kila saa tutamwekea stika kwamba andika dokta fulani fulani fulani, vitu kama hivyo. Na tunao watu hawana majina kabisa, lakini ni nuru za umma. Wa Mwenyezi Mungu kawapa taalimu, wanajua dawa hatari. Na ukifika pale utakuta kuna majina ya madaktari kadhaa kadhaa ambao wanashare na dawa hizi za kiasili. Utakuta bwana, hizi ni dawa za mtu fulani za mtu fulani, yeye hajui tunamtengenezea, lakini jamii ikamwona ni mtu mkubwa katika udaktari, lakini si haba, kwa sababu watu wanapoa. Isipokuwa tahadhari, wale wakiona hasadi wakimwekea dawa sio, ni hatari, kwa sababu hawezi. Kwa hiyo naye tunamshauri akae chini asomee elimu ya tiba.
Walimu wa kusomesha wengi na hawajafa. Lakini kuna wengine sasa, acha kutengeneza dawa, alhamdulillah wamepata majina mazito mazuri ya kuendesha huduma hii inayoitwa huduma ya arruqya shar'iyya. Lakini kiukweli wa mambo hawaijui hiyo ruqya kabisa, bali wanategemea wale walowazunguka kama hivi. Yani hawajui ile kusomea, hawajui kabisa kabisa, hawajui hiyo Qur'ani yenyewe hawaipati vizuri. Kwa hiyo unakuta wao wako mbele kama mkurugenzi, lakini watendaji ni hawa. Watendaji ni hawa. Utamkuta hata kuongea wanamremote, shekhe ongea hivi usije ukakosea sana, usije ukakosea sana. Nayo si mbaya, kwa sababu imekuwa mhimili, watu wanaenda, tunachotaka impact, watu wanapona, basi khalas. Lakini bwana, kwa Sheikh Uthmani ili ni tofauti, na kuna baadhi ya watu nitaka niwaeleze. Hawa watu waliotengamana na mimi, hawa watu waliotengamana na mimi, hakuna mtu baki tu aliotokea from nowhere, isipokuwa asilimia kubwa, asilimia kubwa na aslul masala, yani aslul masala ya watu tulioungana hapa mnawaona mbele yenu, na hawa ndo watendaji wangu, lakini pia kuna wengine hawajahudhuria. Tunakaribia hata kama 50 kasoro tukijihesabu. Basi kundi hili kubwa unavyoliona, hili ni kundi la wanafunzi wa mimi nilowasomesha. Sayyidina Ali anasema hivi radhiallahu ta'ala anhu, atakayenisomesha mimi harfan, herufi moja tu, basi mimi niko tayari kwake kuwa mtumwa. Inshaa an yu'tikani, akitaka aniache huru au akitaka aniuze kwa herufi moja tu. Mimi na hawa mabwana si herufi moja, herufi nyingi, si herufi nyingi, vitabu ambavyo tumevisoma. Asili yetu ni kusoma masala ya dini. Wachache tumeungana kwa sababu ya ushemeji, wachache tumeungana kwa sababu ya ujomba, ya ubaba, ya undugu, ya urafiki, wachache tupo. Lakini nazungumzia kwenye vitengo vile vya tiba. Maana umeiona hii kundi unavyoiona, si kwamba hii kundi yote ni watu wa matibabu. Kuna baadhi ya watu hapa special yao, kesi zao ni mafundi, ndo shughuli zao. Yani wao ni mafundi, ni mainjinia, ni watu wa mambo ya magari. Yani haya mambo ya matibabu yapo hapo kwa shekhe, wao baina ya mbingu na ardhi, hawajui chochote katika tiba. Ili kwanza ulijue vizuri, ili lazima ulifahamu kwamba sio unayeona kila anayetengamana na shekhe basi ni mtu wa tiba. Sasa tuachane na hao. Kupitia hili na nyinyi nisikilizeni wanangu, hapa upande huku na watoto wa kike na huku na wanaume na wengine nao wazazi wetu wanaotuzaa. Nizungumzie upande huu wa tiba, upande wa tiba wa madawa pamoja na upande wa tiba ya rukia ya sheria. Hii tiba ukija hapa kwangu hapa, mimi kama shekhe ndo mjuzi kuliko wote, na kwa sababu mimi ndo mwalimu mwenyewe, bado tunasoma, bado hatujamaliza kabisa, na mpaka sasa hivi sina hata mwanafunzi mmoja ambaye amehitimu sawa sawa ile tiba nkaridhika kwamba huyu ni daktari. Hayupo hata mmoja bado, bigina bado wabichi kabisa. Nimezungumzia sana masala ya hijama. Basi ile hijama sina hata mtu mmoja ambaye naweza nikajitapa nikamwambia sasa fanya hijama. Zile amakin alhijama hazijui, si kuzijua, vile vifaa vyote vya hijama pengine asivijue. Na hizi mambo za hijama zina sheria pia kiserikali, yani huruhusiwi kufanya mpaka uwe na kibali, kwa sababu hii ni tiba ya kumvua mtu nguo, na unaweza ukafanya mauaji kuhusiana na hijama. Ni kitu cha utaalamu wa hali ya juu.
Ukimwona mtu amefanyiwa hijama, basi lazima tamko elekezi, kafanye hivi, kafanye hivi. Lakini hata mmoja wala hathubutu akakaa hapa akaanza kubabadua hadithi na nini kwamba hijama 1 2 3, bado hawawezi. Wangeweza mngewaona wangefanya hivyo. Kwa kile nilichowapa mimi na kukaa nao mimi chini ya hiyo miaka 15 20. Kwa hiyo jambo bado lipo kwangu na silifichi, isipokuwa elimu ni kubwa sana. Wengine tulipata bahati tu. Tunakuja upande wa mashetani. Huo upande wa mashetani nao ni vivyo hivyo, aqalla min alqalil, kichache sana kinachojulikanwa. So mmoja nikimwambia atuchambulie jini mahaba yukoje, yuko hivi, pia hayupo mwenye ubavu huo, isipokuwa ya kuwatuma mimi ninayo, ya kuwatuma mimi ninayo. Sisemi wako zero, wako vizuri kwa yale ninayoyakusudia mimi. Ama tukija kwa upande wa dawa, kiwaelekeza dawa fulani waichanganye, wanajua, lakini ina athari gani, inafanya nini, hata yale maelezo yake, protini ni kitu gani, vitamini ni kitu gani, hawajui kabisa. Ili bado limebaki kwa shekhe. Huo upande wa dawa ndo kabisa bado sijaeleza ipasavyo, si kueleza ipasavyo yale maradhi kitaalamu bado tamyiza haipo, mtu akayapambanua. Haya bado ni elimu iliyobakia kwa shekhe peke yake. Sasa kupitia hili nimesema hivi kwa sababu kitu cha mwanzo hata ujue kuna kitu kinachoitwa kabuli. Kuna kile kitu kuitwa kukubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa mnaokuja hapa, nitamtuma mtu akufanyie jambo, lakini hasir, lazima na mimi nikukamilishie, lazima nikusomee mwenyewe. Ninachokusomea mimi na anachokusomea mwanafunzi ni tofauti kabisa. Pale ninapozidiwa tu ndo huwa natoa ule, nahitaji ule msaada, lakini hasa sitaki msaada kwa sababu najua ile kaburi Allah alionipa na vile ninavyojituma mimi kujipendekeza kwa Allah, bado mara nyingine nikihitaji kushirikiana nao watachoka, nitawaacha, lakini mimi najua mashetani na ule ufatani wao, kwa hiyo nasimama sana mimi. Na mara kadhaa inatokea kweli mtu kasomea mishipa imemtoka, mtu amwangalia tu, lakini nikimshika kichwa nikiongea maneno mawili anza kupiga kelele, kwa sababu ile pawa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, ile pawa ambayo Allah Jalla Jalal ameiweka ndio inaosababisha kwa vitu kama hivi. Na ndio maana sasa utashangaa kwenye media baadhi ya ruqya ambazo nimezitoa zinaliza watu, zile ruqya ambazo ninazitoa zinapandisha watu, watu wanatapika, na duniani kote watu wengi wamepona kuangalia tu ile video, bado hujakutana na mimi. Na ndio maana population kubwa ya watu wakiniona mimi wananiogopa. Kina mama wengi wakija hawajiamini, wananiogopa, wana hofu. Yaani mtu akianza kushika njia tu ya kwenda kwa Sheikh Othman anaogopa. Akifika tu kwenye maktaba yangu anaanza kujisikia vibaya, kwa sababu vile vitu knowledge navyo. Knowledge navyo ni vitu muhimu sana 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 kupambana navyo. Kwa hiyo nyuma yake ipo nguvu. Na ruqya, alhamdulillah, ruqya hawezi kusoma kila mtu. Kuna sala la kabuli, lakini kuna taaluma ya ruqya. Hapa ukija kwangu hapa atakusomea kijana wangu, lakini hajui ruqya ni ya hasadi, ni ya majini, ni ya uchawi. Maana ruqya zina aksam, makundi mengi tu. Hilo la kwanza. Lakini pia Qur'ani yenyewe ina manazil al-Qur'an. Yani ruqya ili mtu kumpa athari mtu, si kwamba sauti kali, sauti kubwa. Kwanza ile sheria ya kisomo cha ruqya, kuna manazil, kuna nukta, kuna vituo vile, na kuna pahala ndani ya Qur'ani ukisimama makosa unatuhumiwa. Unatuhumiwa kwa nini usimame sehemu kama hii. Hizi fani zote qari wa ruqya lazima azitambue, pamoja na Qur'ani kwa ujumla. Kuna rafiki yangu kipenzi, msomaji mkubwa sana, umenielewa, wala simtaji jina kwa sababu ni mtu wa media na ninampenda sana.
Juzi usiku mkubwa kanijia hapa, kijana wake mdogo kashikwa na degedege. Yeye fani yake ni viraati wal maqamat, vile viraa ashara anasoma hata kama hajamaliza, lakini pia makamati kwa makamati na uhakika anajua kila sauti anajua. Na nikimtaja tu mtasema huyu kweli ni rafiki yangu mpenzi. Juzi usiku kaja hapa, kijana wake ameshikwa na hali ya degedege, kapoa mpaka kibinadamu sema tumeletewa maiti nini. Yeye ni shekhe, kamsomea yule mtoto, wallahi wabillahi watallah, kamsomea, kaona hii hali imekuwa taabani na tight. Basi akambeba usiku wa manane, kamleta kwa Sheikh Othman Michael. Pale Sheikh Omar alipokaa pale, ndo pale mtoto akalazwa, yuko flati mtoto. Basi mimi nikatoka na saluni yangu, hata kofia sijavaa. Nikamwambia shekhe, huyu vipi lakini mambo ya hospitalini vipi? Ambia shekhe, huyu ni shetani tu, ili likimshika akishajisaidia anasema, lakini leo imechukua muda mrefu. Basi mtoto yule nikamsomea ruqia ya kitaalamu ninayoijua mimi, kiasi ambacho Allah ni shahidi, nilianza kumshika mtoto, miguu imepoa, kajikunja. Mimi nilimwambia shekhe, mpeleke hospitalini mtoto, mtoto ameisha maji. Ambia shekhe, kipi kimmalize maji? Kadondoka tu shekhe. Naona akawa na wasiwasi, nikasema basi Qur'ani ni shifa. Nikamsomea kijana yule, basi aliondoka atembea. Aliondoka baada ya kumaliza kisomo changu, hamuamshi shekhe, mtoto kaamka bwana. Nikamwambia tu simtembeze sasa, mbebe aende akalale, na usingizi ni usiku mkubwa. Alhamdulillah. Na nikamwambia kesho njoo mtoto nimpe dawa zile za degedege, lakini hajaja. Yani ni kuonesha kwamba ni kweli Qur'ani wengi tunajua, lakini ruqya ni tiba. Si kwamba kwa sababu unajua Qur'ani eti fanya ruqya, hilo kwanza halipo. Hili nalo ni jambo la kuingia darasani ukalisomea ukalijua, khalas. Ni jambo hili. Kwa kifupi, mimi na experience ya shughuli hii miaka tele, na nitakwambieni kitu kimoja. Wakati nipo ofisi ya Kiwalani, sijawahi kuweka historia katika maisha. Yaani mtu akaja kwenye tiba kwangu na maradhi yoyote akaondoka nayo, ili halipo kabisa kabisa. Ushahidi mkitizama kwenye makomenti hapo mtaona, shekhe nimeenda kwake nimepona, nimeenda, yani hadith wala haraj. Hasa kwenye online yangu mimi. Kwenye online yangu wanaogopa, hakuna anaye comment upuzi upuzi, umbea, uzushi, hakuna hizo habari. Sasa tulivyokuja hapa jumba hili kubwa, mapokezi huko chini. Sasa mara nyingine nalazimika, bwana Shamiri, hebu msomee yule, msomee yule. Lakini ilikuwa mbinu yangu mtu anapona siku ile ile. Mke wangu mkubwa akaniambia, ushaanza sasa, fanya mambo ya Kiwalani. Kiwalani watu walikuwa wanapona kimiujiza, sasa ulikuwa unaingia mwenyewe. Basi mara nyingine unakuta pale ofisini sitaki kaa, naingia kazini mwenyewe. Na ndio maana utakuta wale vijana wangu sijawekea taukidi, waje kazini sawa, wasije. Na hawa aslul masala ni kusoma. Wala hakuna siku moja bwana nyinyi madaktari tufanyeni tiba. Na hakuna hata mmoja nilompa ijaza bado. Kwa maana hii sasa, kuna baadhi ya watu wanasema shekhe, basi mimi naomba mtume kijana aje asomee kwangu. Huyo kijana akuja kusoma huko bado sinaye atakayekuja kufanya sawa sawa. Huyo unayemwambia aje akufanyie hijama, naogopa bado. Kila kitu lazima niangalie kwa usoni mwangu hivi. Sawa? Kwa hiyo usije ukapata tamaa ya vijana wetu. Maana kuna shekhe mmoja alikuwa akiniambia, ni shekhe mkubwa na ninampenda sana, na yeye hana kiburi kwa sababu ana zawia kubwa ya rukia kabla ya mimi na ni mtu maarufu. Lakini alhamdulillah, anasema mganga hajigangi, anakuja hapa anamwagua, nampenda sana. Miongoni mwa malalamishi alioniletea juzi, vijana wanamsaidia, alafu wale wale vijana wanatia na tamaa na wale wateja wake wanaenda kusomeana huko kichochoroni.
Umeelewa vizuri? Nikamwambia wanakudhulumu kwa sababu hawa watu umewaita wewe, lakini hujaweka msingi madhubuti. Hawa vijana ni wako, umewapika au umeokota okota tu, shekhe wangu, vijana wasiokuwa na akhlaki njema. Sasa mimi nasema kama Sheikh Othman Michael, wallahi hivi sasa watu wengi wananijua. Nikienda Kenya tu sina nauli, narudi na nauli, nitagombaniwa. Nikienda Amerika nitagombaniwa, popote pale. Siwezi kumuonea kijana ubakhili asipate riziki yake, lakini nasema wazi kabisa, yani kama umefika hapa ukapata bahati mbaya ya kuondoka na kijana, kama ukasomewe, umekula mkenge, kwa sababu majini walivyo, kwanza kama huwawezi kuwatoa basi bora uwaache, kwa sababu wakichokozwa wanajizatiti, wanarudi mara mbili. Unaweza ukaenda ukazidishiwa ugonjwa na asijue, na kama utamchukua mtu sijui akufanyie nini au akupe dawa, hiyo dawa imetoka kwa shekhe, lakini hujaongea na shekhe akakupa dawa ikakudhuru. Waweza ukaona ni shortcut, na hizi shortcut sijui zinakuwaje. Kwa hiyo ukishafika, kwa mfano kama hii sehemu hii ni sehemu ya mapokezi hapa. Yaani ukifika hapa mapokezi, kwanza uruhusiwi kueleza maradhi yako. Hawa si madaktari, hata hawajui chochote. Wao wanajua kukupokea kwa heshima, wakupeleke kwa shekhe, khalas. Wao watakuuliza utaka dawa ya shekhe, utaka tiba ya shekhe, utaka kuonana na shekhe. Mimi bwana, kuna dawa fulani nimeiona kwa mtandao, basi hii hapa. Tara. Watakwambia tukuchukulia utufanye nini, atukupeleke kwa shekhe. Wala hakuna mtu atakayekuambia haya nieleze maradhi yako. Hajui, si fani yake. Na mara nyingine sasa tunao madereva, wao ni madereva, mara nyingine ndo wanatushikia hapa, haya dereva leo uje kumuuliza mambo ya pressure. We vipi? Yeye anajua pressure ya gari, gari nalo lina pressure. Ikisha temperature ikiwa high hapo ndo pressure imepanda. Yeye ndo anajua huko. Sasa mtu baada ya kufungua bloko ya engine ya kufungua bloko ya moyo, kwa kazi unayo wewe. Kazi unayo. Kwa sababu gani yote haya unataka mteremko? Alafu unaona kama ni kitu rahisi. Maana kuna baadhi ya watu sasa vipi Huwezi wewe ukaja kunisomea nyumbani. Yaani wewe ulipoona pale amepewa asome, amepewa njoo hapa baba Uzaifa, njoo hapa mwanangu Uzaifa, njoo mara moja japo una homa. Unaona mwamba huyu? Huyu kijana wangu yupo kwenye tahfidhi huyu. Umeshafahamu vizuri. Anasoma Qur'ani huyu. Yuko tahfidhi na mara nyingine anatoa nasaha zake, sawa eh? Lakini juzi ndo bismillah nimemwanzisha naye tiba za visomo vya ruqya. Mpaka sasa hivi bado tunaweka kwanza kile kisomo cha ruqya. Sasa kupitia hivi juzi ndo namtuma mtu tena, namwambia ukishasomea hivi ushike hapa na hivi. Sasa ukimuona hivi, kwa sababu ulimuona na shekhe, ayamchukue akakutibie kama hujamletea mwanangu majanga. Pengine hilo jini likatoka kwako likamuingia ukaanza kumpa mashaka, kwa sababu bado haya mapambano hayawezi. Umeshafahamu, bado hayawezi. Pumzika baba. Umeelewa vizuri? Basi ndo hali iko hivyo. Kwa hiyo sasa kupitia hivi kuna baadhi ya watu, shekhe nipe kijana, umeona mimi nitaona naye kijana nitakupa, atakuja kwako. Nimeona hayupo kijana, basi mimi nitajua nitafanya nini. Lakini nakuambia tena, achana na visomo. Kuna hizi dawa Sheikh Omar, kuna mtu mmoja wa Zanzibari. Unajua watu wananipenda sana Sheikh. Ili nilitaka nsiliseme lakini wacha tu niliseme. Sheikh, kuna watu wananipenda hatari. Wananipenda kweli kweli. Ile kunipenda, mtu mmoja wa Zanzibari, kuna kijana alimpelekea dawa, kaambia pelekea pale Azam Marini, na dawa hizi naziombea Mungu, ampelekee. Yule bwana akachukua dawa zikamfaa sana, hata sikumbuki ni maradhi gani, lakini maradhi ya hatari. Haya maradhi ya hatari. Juzi anakuja mtu mmoja hapa, anambia shekhe, nipe tenda ya kutengeneza dawa, najua dawa hatari, nayo dawa ya moyo 150,000. Nikamwambia du, hii dawa hii 150,000 hii, wewe unatibia matajiri peke yake nini we? Sasa shekhe, si ndio dawa material? Nikamwambia shekhe, kabla hujasema, bila shaka mimi najua dawa kuliko wewe. Kwa Othman Michael dawa hata ya shilingi 40,000 hamna, hiyo dawa hakuna. Na mimi ninayewashushia watu napata zaidi kuliko wao. Kuna rafiki yangu mpenzi, hichi ni kionjo tu, lakini hata naongea maneno mtani hata nikaushia kwa sababu nampenda sana naye ananipenda. Alikuja kuchukua instruction hapa kwangu, shekhe, hebu nipe taratibu unapokeaje watu?
Nikamwambia hapa watu wanapata fomu, hizi fomu shingapi? Nikamwambia 2000 tu kwa ajili ya usumbufu. Ha! La ilaha illallah. Yani wewe, yani mtu kuja kukuona 2000. Nikamwambia nyingi, basi nitapunguza. Ambia sio hivyo. Mimi mtu kuja kuniona fomu 100,000, nikasema la ilaha illallah. Sasa hiyo 100,000 ndio nini Sheikh? Nikamfahamisha, nikamwambia watu wanakuja kuleta matatizo. Umeshafahamu vizuri? Mwache mtu akuone, umsikilize. Umeona? Alafu mtu akikuelewa, asipopona yeye ataleta mtu mwingine, utapata riziki. Angalia sasa ile tahfifu ninayofanya hivi. Maka Mtume asema yasiru wala tuasiru. Haya, mtu hajatibika laki kukuona. Siwezi kusema dhulma, siwezi kujua hiyo ofisi ni ya aina gani, lakini mimi kwa Dar es Salaam najua ofisi yangu ipo katika kiwango cha ubora, Sheikh. Bali mimi watu wa bure napokea. Mtu hana kitu, hafukuzwi. Huyo anayekuja njaa inamuuma, nikijua kweli ana njaa si mjanja, hafukuzwi. Sembuse mtu anaumwa shekhe, eti mtu akafe kwa sababu hana hela ya dawa. Utanzania gani huu? Aya, hiyo dini yenyewe tuliokuwa nayo iko wapi? Alafu nikwambie Sheikh Omari, hivi Kariakoo kuna mmea wa laki? Wafanya mchezo nini? Hivi tangawizi 2000 buku, habari ishaisha. Si haribu, lakini ndio hivyo. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo haitokuja kutokea kwa Othman Michael, na ninamuomba Mungu anijalie hivyo. Maana mimi nina dawa zimepata jina mpaka huko Kongo, watu wanafanya ile kuchakachua. Shekhe, dawa zinavuma, nitakuambia tu nashukuru. Hata watu ambao ni viongozi wa kisiasa wananiunga mkono na ninawashukuru sana. Hizo dawa zilivyopata jina, hivi sasa nikiuza dawa moja laki, hakuna itakaobaki inagombaniwa. Sasa unamkuta mtu anatoka Uingereza, shekhe, dawa hii shilingi ngapi? 10,000. 10,000? Ah, shehe, nitapona lakini. Utapona. Mpaka aambiwe hii dawa 60,000, 70, 80, ili iweje? Na radhi za Mungu tunazitaka. Basi mimi narudia kila siku, miongoni mwa ishu ninaofikiria itaniingiza peponi, nafikiria sana hii tiba hii. Na inaniuma mtu kama shekhe apate kutumia dawa zangu afu zisimsaidie, hii itaniuma sana. Yaani naona kama nimemdhulumu. Kwa sababu kuna watu wengine unamkuta mtu anauza usafiri wake ili ajitibishe. Na watu wanaumwa kweli, usifanye maskhara. Watu wanaumwa kweli bwana. Kwa hiyo ni sehemu za kusaidia watu. Si laumu sana, lakini nilijaribu kupitia hata ukiufamasia. Ukisikia kuna private, kuna hospitali ya Kiislamu, yani unakuta ni ghali kuliko ile isokuwa ya Kiislamu, kwa sababu ya private. Hapa kwa sababu ni wanawake watupu wanashughulikiwa na wanawake, basi nifanyieni wepesi hata yule Muislamu choka mbaya apone. Yule bwana nikamwambia, bwana, dawa za laki hakuna na utabaki peke yako na dawa zako. Ukienda Kariakoo kuna vikopo 3,000 2,000 na mtu anapona. Hiyo dawa wewe unatengeneza material, unanidanganya mpaka mimi. Unanidanganyaje mimi? Kuna dawa nisioijua. Nikamwambia hizo dawa zako sizitaki, na dawa mimi natengeneza mwenyewe. Ila fanya hivi, fanya hivi, yasiru wala tuasir. Nisipotee sana. Sasa kupitia jambo hili, yule bwana akachukua dawa kutoka Zanzibari, zikamsaidia, akaagiza tena. Sasa yule mtumaji wangu, yule bwana akapigiwa simu na yule mtumaji wangu kijana, lakini ndo alikuwa mgeni mgeni, ila huyu ni ndugu kabisa. Akamwambia, sasa zile dawa mimi nitakupunguzia bei, ukitaka nitakufanyia che kabisa. Sasa wenzio wamuona aingia pale ofisini aokota dawa, shekhe hana security. Security ya nini? Mimi sina ubaya, kazijaza kwenye kapu. Sasa yamtumie yule bwana, yule bwana kagoma. Niko kwenye Ijumaa msikiti wa Morogoro ule wa Kiansari pale, sijui nilifuata nini. Mtu ananipigia simu, Sheikh Uthman ndo weye? Anaongea Kizana, ndo weye? Nikamwambia ndo mie. Akanambia, bwana wewe ushanifanyia hisani, nishapona, lakini roho inaniuma. Nimeagiza dawa zinapata 100,000, lakini naambiwa nitume shilingi 40,000 na ni dawa tele. Mimi Muislamu na wewe ushaniponyesha na wewe ni shekhe wetu. Nikamwambia sasa vipi, umepunguziwa? Yule kijana wako kanambia atajua jinsi ya kuzitoa. Nikasema huyu si mwaminifu, bora nimwambie shekhe amfukuzie mbali. Nilisikitika sana kwa sababu yule kijana nilimpenda sana.
Nikamwambia mwanangu, uaminifu hauko hivyo, na watu wananipenda, watu wananipenda sana mimi, usifanye tena siku nyingine jambo kama hili. Angalia sasa. Lakini pia jana nilipokea simu moja, na baadaye nikikaa na kundi langu nitawaeleza. Simu hii nakuambieni, wacha niiseme, sikutaka kuisema. Jana nilipata simu na pengine ndio imesababisha niweke hichi kipindi. Simu hiyo alinipigia bwana mmoja, akaniamkia kwa maamkizi ya baraka, akamwambia wa alaikum salam. Akanambia, shekhe bwana, mimi nilikuwa na matatizo. Alafu ni mtu wa serikali, tizama jamaa. Nimekuja mguu mosi mguu pili, nimekuja mpaka hapo nione unafanyaje dawa zako. Yale mapokezi yako ya ofisi niliyapenda. Vile nilivyopokelewa tu nikasema nishapona. Nilivyokutana na wewe ulivyonishauri, alafu ukanifanyia matibabu, 100% mambo yangu yote yamekaa hivi. Nikasema huyu kweli mtu wa Mungu. Mimi ni mkubwa, ananiambia hivi. Na katika ukubwa hataki familia na watu, na sisi kwetu hatuna njaa. Nikamtuma mtu wa pili akaja akatibiwa. Nikamtuma mtu wa tatu, nikatuma watu takriban 6, wote wakatibika, wako sawa. Sasa juzi kuna dada nimemtibu, nimemtuma hapo. Lakini nilivyomtuma hapo amepata unyonge. Nikasema nini tena jamani? Kapuuzwa? Nianze kuwasema watu wangu sasa hivi. Nikamwambia unyonge gani? Akasema alipofika yule dada anaambiwa hivi, huko kwa shekhe usiende. Huko kwa shekhe usiende. Kwanza hutopoa huko. Ila nitakupa namba kwa siri, tutatafutana juu kwa juu, alafu nitakufanyia matibabu, inshallah utapona, usiseme siri yako. Sasa sijui kakutana na dereva Mungu wangu, au sijui kakutana na mlinzi ndo anampa mambo hayo, siwezi kujua. Basi yule akamwambia haya. Basi baada ya pale hakukubali, akaja mpaka kwa shekhe. Alipofika pale kwa shekhe ambia basi ngoja tu kuna dawa moja nikaichukue na nini. Alipofika pale akaogopa kufunguka kwa hekima alizokuwa nazo, na akapata tiba iliyokuwa sahihi. Mimi nimetoka Marekani, nimemfuata shekhe, nikufuate we na kujua au nitapeli we. Mwisho akampigia yule kaka yake, kaka yake akanipigia akasema, shekhe, kuna 1 2 3, na sisi ni watu, ukitutuma tumdhibiti huyo mtu tunamdhibiti kwa sababu tunakupenda sana. Mtu mmoja ananiambia, yani familia yetu wanakuona lulu, wanakupenda sana. Kwa hiyo inaonekana huyu si mwaminifu. Sasa nitakwambieni vijana wangu bwana ni waaminifu, ila tatizo la Sheikh Othman Michael ni hili moja, anakosa umakini sehemu moja. Akija mtu hata leo akamwambia Sheikh, naomba na mimi nikae na wewe nifanye dua, ambia haya, karibu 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 karibu, sawa, kwa sababu naangalia ile haja yake. Samaki ukizidi kumpekua pekua utakuwa humli Sheikh. Ukiangalia una uaminifu gani, ukoje, utamnyima tu hata hicho kijibarua hichi. Sasa tunaweka tu fadhila, Mungu atatulipa, isipokuwa msiwe na wasiwasi. Yaani Othman Michael vile Allah anavyompenda, hasa dua ya jana nilosimama, huwa watu naachukua bila hofu, wanachujwa na Allah. Yaani mtu akianza kuleta matatizo kabla hayajawa, Allah anamdhihirisha au anampa safari ya kufanya, anaondoka. Yaani hakai hata kwa bahati mbaya, haki na batili haikai hata kwa siku moja. Na ni kweli mtu yule tumedhihirishiwa, na mimi nimekuwa makini sana, lakini bahati nzuri nimehifadhi baadhi ya nyishahidi za hapa na pale. Kwa hiyo ni mfano tu, lakini huwa haijirudii, huwa haijirudii. Sasa nitumie fursa hii kuambia wale watu ambao wanafanya ruqya katika zawia zao, wajitahidi sana kuwa makini kuwachunga vijana wao, kwa sababu kijana anaweza akaenda na mtu akampa madhara. Hizi sehemu za tiba ni sehemu za kuwa makini sana, au na hata hao wanaokuja kwenye tiba wawe makini. Ukimwona Sheikh Othmani vile alivyo, usiseme na mkewe yuko hivi hivi, na mtoto yuko hivi hivi, na mfanyakazi yuko hivi hivi.
Pengine waweza ukamchukua mtu akaja kukuzinia mkeo, akaja kukuibia, akaja kukufanyia nini. Hapa mjini hapa kuna mambo mengi sana. Hapa mjini kuna mambo mengi sana. Lakini pia nitumie fursa hii na nyinyi watu wetu ambao tunakuja kuomba dua kwa pamoja, pia vile vile neematul haya yuzilu tama. Msiwaharibu vijana wetu kwa kuwapa tamaa zisizofaa. Vijana wenyewe ni wacha Mungu na wameridhika. Na Sheikh Othman Michael hawanyimi, si mnyimi, kile alichokuwa nacho anagawana na wao, alhamdulillah. Lakini pia tuna fursa ya kuishi nao bila kuwapa chochote, kwa sababu kama nilivyosema, aslul masala twasoma sisi, twasoma, na insha Allah yule ambaye mikononi mwetu tutaona amekaa sawa sawa, basi tutaielekeza jamii, tutamwambia fanya kadha kadha. Wamekuja watu si katika sisi kama kina Sheikh Jafari Mchawi, sijui tiba zake anafanya nini, lakini tulikubali kuwa promo wafanye mambo yao, waeleze jamii kwa kile wanachokijua, kwa sababu hatujui chanzo chake ni kipi. Sasa mtu wa pembeni kama yule tupo tayari kumbusti. Maanake mimi nilimwambia Sheikh Jafari, kama unajua tiba yake basi watu wanufaike na wewe, na wewe unufaike na wao, waeleze Waislamu unachokijua. Yule ni mtu wa mbali, si kutoka naye mbali kiasi hicho. Hawa watu nao miaka 10, 15 wajue jambo ni wabanie hivi hivi ili aliwezekane. Naye kijana wangu mmoja anaitwa Ustadh Talib. Huyu Talibu huyu ni wa muda mrefu, kuna mambo nilimsomesha. Baada ya kumsomesha mambo haya akaenda Masri. Alivyoenda Masri akarudi na kitu hata sikumsomesha mimi, khati, masala ya khati. Nilimwambia ni vizuri wewe watu wajue khati, nikamtia kwa media kwa sababu anacho cha kufanya. Na vijana wangu wote hawa ni makari. Yuko Shamiri hapa, naona Shamiri anaanza mambo ya kujibidisha tajwidi, anaanza kufanya vizuri. Hakuwa yeye peke yake, alikuwa na mwenzie anaitwa Ibrahim. Nikaona wanaweza, basi mimi sikuwa mchoyo wa fadhila, nikasema kwa hili na waonesha jamii kuna walichokiweza. Kwa hiyo tukienda kuswali Ijumaa, nawaambia kina watu wa TBC, kaa pale upigwe picha, dunia ikuone na utafika mbali. Mara nyingine nikitaka kufungua mawaidha yangu sichukui kila mtu, namchukua yeye tu, kwa sababu naona kwa hichi anajitahidi, anasogea mbele, nami ninamuombea Mungu. Yaani Sheikh Othman hana uchoyo na vijana wake, lakini siwezi kumleta mbele mtu bado hajawa vizuri, itakuwa hii si sawa kabisa. Na mbali ya hivyo, kila mmoja anatambulishwa kwa vile alivyo. Hakuna hata mmoja mkipekua video zangu hamjui sura zake katika vijana wangu, hakuna. Kila mmoja anapita, hutaja jina lake, huonesha masomi yake, lakini yule ambaye kuna kitu kakiweza. Kwa hiyo hata hizi tiba mimi nawaambia hata wasiwe na wasiwasi. Yaani mtu na kila siku wenyewe ni mashahidi. Kila siku yule Talibu alivyokuja nilimwambia, mwanangu Talibu, siku zote izza imeshikamana na udhalili, yani utukufu unatokamana na udhalili. Ukiona mimi nataka kuwatuma watu dawa Kariakoo, wewe usijione shekhe, ile sehemu chukua sana wewe. Ukiona watu natuma katengeneze dawa, wewe simama sana. Yani pale ndo utajua pale. Si yeye tu, huyu Hudhaifa huyu. Naambia watu wakineza dawa katengeneze. Watu wakifanya hivi kafanye. Juzi namtoa nje. Namwambia wewe sasa hivi unaendesha, wewe bado si dereva. Hivi sasa nitakaende Kenya siku mbili hizi, sawa? Sasa hivi ni dereva na leseni. Umeona, hata mimi sitoenda, nimebanwa. Tampa na mama yake, tia mafuta hapo nendeni. Lakini kwa sababu hajaingia vizuri gereji, siwezi kumwachia peke yake kwa sababu pengine tairi ikamsumbua. Ndio juzi namwambia shekhe wetu mmoja hapo, mzee Shabani, wafungua injini hapo, nendeni hapo, nendeni mkasimame pale. Hata fundi alionifundisha mimi ufundi mpaka nikamwambia bwana, nina vijana wangu wawili, angalau niwalete wapige spana za miguu wakae sawa sawa, yani ili apate ile taaluma ile. Kwa hiyo hata hawa siku zote naambia kazaneni jamanini. Saa nyingine nawaeleza tiba, saa nyingine fanyeni hivi, fanyeni hivi, ila kila mmoja ana spidi yake. Nikimuona mtu kasimama vizuri, hata wasiende mbali. Sheikh Othman akisema watu wanakubali, basi nitawaleta tu kwa media hizi, nitamtafutia Sheikh Omar nauli yake, ili wanangu hawa jamani nao waonekane, na mimi nitaambia masalamu. Haya, na wewe kakae pahala sasa umuombe Mungu. Sasa bado tiba yenyewe haijawa, Ndio maana hatuwezi kuwasogeza. Haya, wasogeze hapa watasema nini? Nini watakacho? Hivi ninavyosema ufikiri wataweza kusema? Haiwezekani. Na kusema si kazi ndogo, ili watu wakuelewe. Si kitu rahisi. Na huwezi kusema lazima kile kitu wewe unakijua. Ndio ukijui sasa. Ndio ukijui. Tamamu eh? Kwa hili nilikuwa naliweka sawa sawa. La mwisho. Kwa msimamo wangu mimi nimekataza wanawake kutolewa macho. Hawa wanawake wanaokuja tiba tunawaheshimu sana. Si macho, zile namba na kukaa halwa kuongea ongea nao tumekataza kwa mlango wa fitina. Kipindi cha zamani sana kuna kijana wetu mmoja, mteja mmoja, kila akija asema shekhe katoka, katoka, japo sina tabia ya kutoka. Ah, mimi nataka nimuone shekhe. Basi angalia sasa. Basi nakuomba shika namba yangu, shekhe akiwepo niambie yupo. Usiku yule bwana akapeleka message, akaambia kesho njoo shekhe yupo. Yule mama usiku mzima alichezea makofi kweli kweli kwa mume wake. Hii message ya nani? Namba za shekhe nazijua. Unaona athari yake hii. Kwa hiyo hao wanaokuja tunajua ni wake za watu, ni mama za watu, wana mipaka yao. Wana mipaka yao. Sasa kupitia jambo hili, wewe kila kitu muulize shekhe, muone shekhe, na nimekutoleeni namba 16. Hakuna zaidi ya namba hizi. Ukipata namba nyingine usikubaliane nayo, ikatae, ikimbie namba hiyo. Namba ya mwanzo kuna karatasi A. Hizi ndo namba za shekhe ambazo napatikana WhatsApp na Imo, lakini pia sina akaunti FB, Facebook. Watu wengi kuna majina yangu ni utapeli tu, lakini mimi huko sijaingia kabisa. Wala Insta ipo, lakini huwa siendeshi sana, anaendesha kijana wangu hiyo ya Insta. Hiyo ya Insta hivyo. Isipokuwa WhatsApp hii utaipata hii. Na kila WhatsApp unaoifungua itakuwa na picha ya Sheikh Othman. Hizi namba ni nyingi, naweza nisishike mimi. Ukiwa na wasiwasi piga video call, nataka nimuone Sheikh. Ile la kwanza, namba A, namba B nyingine hii hapa. Namba B nyingine hii hapa ina namba 4. Alafu namba C ya mwisho hii hapa ina namba 4, sio ya mwisho, ABC. Alafu kuna namba nyingine ya mwisho, namba D. Hizi namba hizi inshallah ukituma muamala wako umesalimika. Ukiagiza dawa yako, unajua baadhi ya watu wa Tanzania wanaona mtu akiwa Marekani hawezi kuja hapa, kwa hiyo anaweza akadhulumiwa. Kwa hiyo hizi namba hizi ukituma amana yako umesalimika sana wewe. Umesalimika sana wewe. Katika hizi namba inatakiwa uone jina la shekhe, hujaona kataa. Hilo la kwanza. La pili, masala ya fatwa. Hakuna hata mtu mmoja alilompa kibali ajibu fatwa, hata mmoja hayupo. Kwa hiyo masala hayo najibu mwenyewe. Ndio pale mtaona mkiuliza masala ya ukakasi, ile message ina wait sana na utaambiwa piga saa 4 usiku kwa masala kama hayo, masala ya ushauri, hasa ushauri. Hawezi kushauri kila mmoja. Unaweza ukamshauri mtu ndo unamuongezea maumivu, lakini ukikutana na ulimi wa Sheikh Othman inshallah utapata nguvu. Kupitia hili nakupendeni sana na kundi langu nalipenda sana, na kwa sababu ya hivyo nimeona niyaweke mambo vizuri. Nitakoma hapa. Karibuni mpate dawa, karibuni mpate visomo. Na hivi sasa uhakikishe katika visomo vyako na shekhe akusomee. Si sawa wewe utoke mbali umfuate shekhe, alafu eti shekhe hajasafiri usomewe na vijana mpaka uondoke, hujapata kabuli ya mkono wa shekhe. Ili si sawa. Hata shekhe atakuwa hajakupendea haki. Wewe sema nataka nisomewe na shekhe. Yani wote nye mkija mna nasibu, mna nafasi, kana kwamba mnakuja kwa baba yenu. Kwa hiyo ukija jitape, umefika nyumbani, wala sio ukija hapo unaona nimekuja kwa watu. Hapa bwana ni sehemu ya msaada wa kila sampuli. Umekuja na njaa utaondoka umeshiba inshallah khairi. Umekuja na madeni utaondoka yamekauka biidhnillahi alkarim.
Sisi tunamtaka Mungu, lakini pia tunataka kupita katika taratibu. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri, atuepushie kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair.